Wakili humu nchini nao wametoa semi zake kuhusiana na uamuzi wa tume maalum ya IEBC kuhusiana na hatma ya Kethi Kilonzo.
She has a right to challenge that decision before the High Court. So it doesn't mean that that is the end of the road for Kethi Kilonzo. We, as the Law Society, are concerned with the conduct of our members. Of course, there's no doubt about it. But remember, they need to carry out an investigation by an investigating arm of government, which investigations will help that arm of government to identify and establish whether there is a possible offense which may have been committed. Then criminal proceedings would be opened by way of a charge. And once a charge has been read, or once criminal proceedings have been commenced, she must be found guilty of that offense before the Law Society steps in to inquire into her conduct. Until that happens, we are not going to investigate her conduct yet.
Naam, bila shaka basi hisia na maoni tofauti yanaendelea kutolewa kutoka Makueni hata vile vile wanasheria. Na hivi sasa basi nakupeleka moja kwa moja katika afisi zetu za katikati mwa jiji la Nairobi ambapo tunaungana na wakili Harun Ndubi ambaye alikuwa katika vikao hivyo hii leo ili tuweze kupata tathmini yake. Harun Ndubi, habari za leo?
Salama ndugu, habari gani?
Nashukuru, nilikuona mahakamani pale ukijaribu kusukumana na wananchi waliofurika kwenye mahakama ukitaka kusongea nafasi ya mbele pale.
Desturi hivyo, desturi ya kazi.
Naam, sasa kwa mtazamo wako, najua umefuatilia hukumu ya leo iliyotolewa. Je, una maoni gani kuhusiana na ile hukumu iliyotolewa hii leo kuhusiana na Kethi Kilonzo?
Maoni ninayo kadha wa kadha, lakini labda mwanzo niseme hivi kwamba lile jopo lilikuwa jopo la IEBC, haikuwa mahakama. Kwa hivyo uamuzi uliotolewa haukuwa ni kama uamuzi wa mahakama. Hilo ni jambo la muhimu kujua.
Naam.
La pili, kimsingi licha ya kwamba uamuzi ule ulimlenga Kethi Kilonzo, vile vile ni uamuzi wa kuangazia utendakazi wa ile tume ya uchaguzi IEBC, kwa mujibu kwamba IEBC yenyewe imetoa lawama kwamba ile stakabadhi ya Kethi Kilonzo ilikuwa baadhi ya zile zilizoibiwa, lakini vile vile wakasema kwamba ambaye ana uwezo wa kuwa na chochote cha kuhusiana na ile stakabadhi ni yule mwenye mpiga kura aliyesajiliwa au tume ya uchaguzi yenyewe. Kwa hivyo suala muhimu kuuliza ni kwamba wale ambao walitoa lalama kuhusiana na usajili wa Kethi Kilonzo, ambao walikuwa na details za ile stakabadhi Kethi aliyokuwa nayo, walizipataje? Kwa sababu wale watu wa kutoka mrengo wa Jubilee au yule wakili Jasper Mbiuki ndiye anayeweza kusema alipataje kama kweli iliibiwa, kwa sababu iwe labda alipewa na Kethi Kilonzo au alipewa na IEBC au wenyewe wao waliichukua kwa njia ya kurubuni. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba IEBC utendakazi wake kuwa huru na kutozingatia au kupendelea upande mmoja ni jambo la kimuhimu ambalo ni lazima liangaziwe. Jambo jingine ambalo nafikiria kwamba lazima liwe la kutathminiwa ni kwamba ile kamati ambayo ilikuwa inasikiliza hii kesi ni baadhi ya wale ambao ni wasimamizi wa IEBC. Sasa inakuwaje ikiwa IEBC yalaumiwa kwamba haikusajili kesi vizuri au stakabadhi zao zimechukuliwa au wao ndio wamezitoa kwa kiholela au kwa mbinu za kuchakachua uchaguzi, vile vile iwe kwamba wao ndio sasa wanafanya uchunguzi? Ni kama kwamba mtu anakuwa jaji mwamuzi kwa mambo ambayo yeye mwenyewe ni mshtakiwa.
Yanamuhusu yeye mwenyewe. Naam, sasa katika muktadha huo huo, ndugu Harun Ndubi, unajua tume huru ya uchaguzi ni kwamba Wakenya wamekuwa na imani nayo na tayari dosari imeshajitokeza, kuna mapungufu yaliyojitokeza hii leo. Je, unahisi kwamba Wakenya wataendelea kuwa na imani ambao wamekuwa nayo katika tume ya IEBC baada ya tukio hili la leo?
Ukikumbuka kwamba hiyo juzi ni juzi juma ama jana kulikuwa na kura ya maoni iliyotolewa na Infotrack Harris ambayo imesema kwamba taasisi za umma mmojawapo ikiwa IEBC imepungukiwa kwa kuwa na imani kutoka kwa Wakenya. Kwa hivyo hii kesi ni mojawapo ya zile ambazo zinaashiria kwamba imani ya Wakenya kwa mujibu wa IEBC inaendelea kudidimia na kupunguka. Kwa sababu gani? Tuliona kwamba vile kesi ilipokuwa ikiendelezwa katika mbele ya ile kamati, hata wakili wa tume ya uchaguzi badala ya kusimama kidete kusimamia haki mbali na kupendelea upande mmoja, yeye wakili na mashahidi walioletwa ni kana kwamba walikuja hapo kutoa ushahidi kwa kumpinga Kethi Kilonzo, sio kwamba walikuwa wanasimamia haki. Na hayo ni masuala ambayo bila shaka yana uwezo wa kupendekezwa yakapelekwa katika mahakama ya juu kuhakikisha kwamba ukweli ni upi. Na kuangazia katika jambo hilo ninalosema ni kwamba ikiwa kweli stakabadhi ile aliyokuwa nayo Kethi imeibiwa, mbona hakukuwa na uchunguzi wowote, polisi wajulishwe na vile vile au wakuu wa idara ile wa kamati wajue au ile commission, kwa sababu naona kwa vyombo vya habari leo mwenyekiti wa tume amenakiliwa akisema kwamba hakujua kwamba kumeibiwa chochote kuhusiana na zile stakabadhi. Kwa hivyo ni masuala kadha wa kadha ambayo ni lazima yaelezewe, hata vile walivyosema kwamba ile stakabadhi aliyokuwa nayo Kethi imetolewa katika kijitabu cha kumsajili rais, kijitabu kilichokuwa na nakala 50 moja ya rais.
Sawa.
Sasa inakuwaje tume huru ya uchaguzi iwe inampendelea mpigaji mmoja kura ambaye anaitwa ndio rais? Haya ni masuala lazima tukiangazia, tukiondoa masuala ya Kethi kama mwania au mgombea uchaguzi, yeye ile tume ya uchaguzi ni lazima iangaziwe kuhusiana na uwezo wake wa kutenda kazi kwa mujibu wa sheria na kwa njia iliyo ya kuonyesha kwamba wanafanya kazi yao bila upendeleo na wakiwa kwamba wako huru na kutenda kazi kwa uhuru unaofaa.
Naam, ndugu Harun Ndubi, wakati umenipa kisogo, lakini ningetaka kujadiliana masala mengi zaidi, lakini hata hivyo nasema shukran sana. Naam, kwingineko wenyeji wa kaunti ya Makueni waliokuwa wakisubiri na kufuatilia kwa hamu maamuzi hayo hii leo walieleza kutamaushwa kwao na uamuzi huo, kwani wengi wao walikuwa na matumaini makubwa ya kuona kwamba Kethi Kilonzo angeweza kuwa seneta wa kwanza kuwakilisha kaunti hiyo baada ya babake, azimio ambalo kwa sasa huenda likasalia kuwa ndoto tu baada ya tume maalum ya IEBC kuzima ndoto ya Kethi Kilonzo kuwa gavana wa pili wa kaunti ya Makueni.
Tunaongea tukisema hiyo kutupilia Kethi hiyo kesi yake hiyo ni kumuonea, ya kwamba tuliona wakisema ati nini makaratasi yake imeibiwa kwa ofisi kwao, waliipa kwa nini wajazikwa?
Wote wakuye Karoki, Aloni Mo, Kitundu na Kethi waingie kwa ndebe, sisi tuchague yule tunataka. Sasa wameweka kidonda, wameweka pilipili kidonda, na wanaanza kugeuza, wanasema ati Kethi hakujiandikisha, na tunaona ati makaratasi imeimbiwa. Kama mwizi wa kuku anakamatwa, kwa nini huyo ameimba makaratasi akamatwe?
Oh, what I can say that we are not happy. As Wiper, we have lost. We expected that the case will be cleared. And since she had not been cleared, we have to abide by what the court has said.